Karibu katika sehemu hii ya 10, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi inayoitwa Bado Natafuta. Mtunzi ni Mniga Mputa. Unaweza kuwasiliana naye kwa simu nambari ya 0678 92 60 45. Msimulizi naitwa Uncle J. Kumbuka tu ya kwamba mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Karibu katika sehemu ya 10. Waliingia ndani huku wanakaribishwa na nyimbo za siri, huku John akichekacheka. Waliingia ndani na kumkuta mzee ambaye alivalia kaniki nyekundu na nyeusi, huku akashika mkia wa tai.
Karibuni sana wateja wangu. Karibuni sana wajukuu wangu.
Aliongea mganga yule huku akiendelea kupiga manyanga yake. Tawile babu, tumekuja, aliongea Suma.
Usijali mjukuu wangu, nimewaona tangia mnakuja.
Tawile babu, na shida mimi mjukuu wako, aliongea John kwa uoga kidogo.
Usijali, shida yako nimekwisha ijua kijana, nitakusaidia. Sema kwa sasa kwenye mzimu huu. Sema sasa, mzimu utakusaidia.
Aliongea mganga huku akimkabidhi pembe ya ng'ombe John ambalo lilikuwa limefoka damu tu. John alipokea na kuanza kuongea. Mimi nataka Jeni awe wangu, amwache Mniga na asimtake tena, anipende mimi sana, anipe pesa mimi nyingi, naomba nisaidie, wagombane wiki hii, awe wangu.
Kijana, msaada umeupata kwa sababu kwanza wewe ni jasiri sana. Chukua hii dawa, nenda mlangoni kwa huyo kijana, imwage, maana atairuka, na akishairuka tu atakuja huyo msichana anayempenda, naye ataruka. Maana hii lazima tu ataingia ndani huyo mchumba. Wakati ukimaliza hapo, inatakiwa hii dawa nyingine umchanganyie kwenye chakula au juisi. Hapo utakuwa umemaliza kazi sasa. Masharti yake unatakiwa usifanye mapenzi na msichana mwingine hadi ufanye na yule msichana unayemtengenezea dawa, na kuimaliza hapo utamchota nyayo zake, kisha utaifunga kwenye kitambaa cheusi, huku kichanganya na mafuta ya nyonyo, utaenda kutupa baharini. Hapo kijana utakuwa umefunga akili, atakupenda wewe tu, ila ukikosea sharti moja, basi tena akili zake zitarudi na atachukia sana, atakuchukia sana hadi hapo utakapokuwa umeelewa. Chukua sasa kijana wangu, chukua.
Babu, sasa utanifanyia shilingi ngapi?
Kijana, weka mizimu kwanza kama laki tu, na nyingine utakuja kunipa baada ya kazi kufanyika,
aliongea mganga huku akimwonyeshea John aweke kwenye pembe lake linalofoka damu tu. John aliweka sababu alikuwa na furaha. Fasta alitoa 100,000 na kuiweka juu ya pembe.
Sikia kijana, unaweza kwenda na usigeuke nyuma hadi utakapoenda kupanda daladala, sawa?
Tawile babu, nimekuelewa, aliongea John na kutoka, huku Suma rafiki yake akimfuata kwa nyuma. Walianza kwenda kwenye kituo cha daladala huku John akimwambia, jamangu Suma, nashukuru sana, maana na uhakika nitafanikiwa tu. Usijali, maana ni rafiki yangu toka kitambo sana, hivyo siwezi nikakuona unasumbuka kwa kitu kidogo sana kwangu kama iko kitu kidogo sana. Ya, kweli kabisa John. Sasa leo kwanza Tukaweke dawa ndani alafu tukale bata kwenye baa kwanza. Yaani kwa furaha sana nina uhakika na kazi yangu, aliongea John na Suma akamuunga mkono. Kabisa yani leo ni mwendo wa kula bata tu hadi kukuachukie, alisema Suma huku wakigongeana na mikono. Wakati huo tayari walifika kwenye kituo cha daladala. Hapo walipanda zinazoelekea Sinza, huku stori nyingi sana, yani hadi walipofika Sinza ndo walishuka na moja kwa moja walikwenda kwenye geto la John ambapo waliziweka dawa vizuri. Oya, tukitoka kwenye tungi tumelewa, ndio itakuwa fresh sana kwenda kwa mdogo dogo mniga yule. Kwanza itakuwa ni usiku, hivyo kalala, sisi tunaweka tu alafu tunasepa zetu, aliongea Suma huku wakigongeana tano na John. Ya Suma, dogo na akili sana wewe kwa ushauri huu, twenzetu sasa, aliongea John ambaye walijiandaa vizuri kabisa mdogo mdogo, huku Suma akizidi kumdanganya John ambaye alikuwa anaingia kwenye kingi. Walifika baa na kwenda kukaa kwenye meza ya pembezoni mwa ukuta. Mhudumu alikuja kama kawaida. Nahudumia nini labda, my handsome boy? Aliongea kwa pozi kweli mhudumu yule, huku anarembua rembua. Asante sana, kama na sisi my handsome boy katulete mvinyo chupa mbili za 50,000 zile mrembo, aliongea John kwa majigambo kidogo, huku akimtazama mhudumu kuanzia juu mpaka chini, ambapo aliondoka na kwenda kuleta mvinyo. Hakuchukua muda sana, alirudi na kuwamiminia kwenye glasi. Hapo walianza kunywa kutoka saa 12 jioni hadi ilitimia majira ya saa 4 usiku. Pombe tayari iliwachukua na kuanza kuongea kwa nguvu.
Hayo wewe Suma, unajua bwana Suma, mimi nikimpata yule demu nitakuwa nachota pesa na kupa wewe jamaa yangu, ili tufaidi maisha. Oh, kweli wewe utakuwa umeokoa sana mimi wewe, maana mimi na mimi nitakuwa tajiri. Mimi Suma hapa nitakuwa tajiri sana. Ndiyo Suma, wewe lazima uwe tajiri, maana nataka hadi nimfilisi yule demu hela yake ufu akwishne kabisa.
Aliongea John huku anacheka sana, huku anaendelea kunywa mvinyo tu hadi saa 5 usiku ilivyofika. John akamwambia Suma,
sasa we Suma, tunaweza kwenda zetu jamaa, maana muda ndo mzuri huu, tukamwekee dawa yule boya,
aliongea John huku akisimama, huku anayumba yumba tu.
Ah, kweli jamangu, twende. Mwaka huu atatukoma kudadadeki. Tunachota pesa tu, pesa tu, pesa tu,
aliongea Suma naye ambaye alikuwa anayumba yumba huku akitoka nje taratibu kweli. Pombe ilikuwa imewakamata. Walitembea hadi kwenye geto la John. Waliingia ndani. Cha kwanza John alichukua maji ya baridi, aliingia bafuni, alioga haraka haraka kupunguza pombe kidogo. Alioga fasta fasta na kutoka hapo Suma naye alienda kuoga fasta fasta, naye haraka haraka wote kidogo pombe ilipungua. Hapo John alitoa ile dawa na safari ikaanza ya kwenda kwa Mniga kumwaga dawa ili kuwazuzua kabisa. Hawakuchukua muda mrefu sana, walifika hapo kwenye huo mlango. Walimwaga dawa vizuri kabisa. Walipomaliza tu safari ilianza kwenda getoni kulala tu. Walipofika walijitupa kitandani, ambapo usingizi uliwachukua kwa sababu ya pombe iliwashika wakalala fofofo. Kulipokucha asubuhi na mapema, John aliamka huku akijinyosha sana na piga miayo na njaa, kwa maana pombe ndo tabia yake, lazima tu njaa asubuhi iume. Aliingia bafuni kuoga fasta fasta huku akipiga mswaki John. Msikilizaji, tuachane kidogo na kumbukumbu ya John akimsimulia Mniga, Twende kwa Baba Happy ambapo alikutana na babu yule ambaye alikuwa mlinzi wa Mama Sara.
Sasa babu Mniga, inatakiwa twende haraka, maana sumiacha kazi yako kule. Ah, kweli kabisa, yaani twende, maana mama yule naye lazima tu ana paniki paniki kweli.
Sawa, hakuna shida, aliongea Baba Happy. Waliongozana njia mdogo mdogo hadi kwenye nyumba ya Mr. Jose ambapo waliingia huku akipitiliza sebuleni kabisa. Walimkuta kwenye sofa. Oh, karibuni jamani, Mr. Juma.
Ah, asante sana. Habari yako Mr. Jose?
Ah, salama kabisa, na kusikiliza Mr. Juma.
Bwana, tumekuja kuleta barua ya posa. Mwanangu bwana anataka kuoa binti yako.
Mr. Juma, mbona unataka kunichekesha bana, eh? Wewe una mtoto wa kuoa binti yangu kweli wewe? Au unatania?
Nilijua tu utaniambia hivyo. Ni mtoto wangu wa marehemu kakangu. Mtoto wa marehemu kakangu Mr. Thabiti bana.
Oh,
ungeniambia hivyo sasa. Ila sasa mwanangu,
eh?
Katumuliwa bwana na mwanaume mwingine. Hivyo ana mchumba. Ila asingekuwa na ujauzito, mimi ningechukua posa yenu bwana.
Eh? Unajua yule Mr. Thabiti alikuwa ni rafiki yangu sana yule.
Mr. Jose, kwani mwanao hajakwambia kwamba hiyo mimba kapewa na nani?
Ah,
kwa hapo ndo hakuniambia. Ila nikahisi tu atakuwa yupo kwa mama yake huyo mwanaume. Atakuwa kapanga kule, maana siku hizi anapenda sana kwenda kwa mama yake. Sasa wewe Mr. Jose, hujalijua hata jina la huyo jamani, la huyo mtu jamani?
Ah, unajua nilisikia sikia tu, sijui anaitwa Mniga, sijui maana nani. Nilikuwa nasikia sikia tu anaongea kwenye simu.
Mr. Jose, sasa huyo Mniga ndo mwanangu, ambapo ndo kamtumula sasa mwanao. Ndio maana nimeleta posa, maana yeye ndo kamtumula mwanao sasa. Mr. Jose, pokea bwana barua.
Aha. Hapo sasa nimekuelewa mzee mwenzangu. Kumbe mwanao,
nimekubali. Nimekubali bwana. Nimekubali mimi. Pangeni tu siku ya ndoa. Mimi mali wala sitaki,
alisema Mr. Jose, baba yake na Jenny.
Sasa mimi naona tusicheleweshe, yani wiki hii tu tuwaozeshe, ili mimba ikakulia akiwa na mume wake,
aliongea mlinzi wa Mama Sara. Ah, kweli kabisa. Sasa leo Jumamosi, ndoa ifungwe Jumatano. Au nyinyi mnaonaje wazee wenzangu? Aliongea Mr. Jose, baba yake na Jenny.
Ah, yote sawa, tena itakuwa vizuri sana,
aliongea Baba Happy.
Sasa ngoje mimi nirudi, maana tumeachilia kazi huko,
aliongea mlinzi wa Mama Sara. Ah, hakuna tabu. Nyie kajiandaeni tu, mimi nitalipia kila gharama za ndoa yote, aliongea Mr. Jose, baba yake na Jenny.
Ah, sawa sawa bwana, hilo limeisha mzee mwenzangu,
aliongea Baba Happy huku akitoka zao. Naam, tukiendelea na John ambaye aliendelea kusimulia. Baada ya kutoka bafuni, alivaa nguo safi na kwenda kupata supu kwanza, maana njaa ilikuwa inamuuma kweli. Alifika kwenye mgahawa, aliingia huku akiagiza supu ambayo ililetwa na akaanza kunywa kwa haraka haraka ili awahi kazini kwake. Kweli hakuchukua muda, alimaliza na sasa aliongoza hadi kwenye kampuni ya kina Jenny ambapo aliajiriwa. Hapo alipitiliza moja kwa moja ofisini kwake na kuanza kazi, huku akawa anasubiri majibu ya dawa yake. Alifanya kazi hadi mida ya saa 8. Alitoka ili akapate chakula cha mchana. Wakati huo ndo simu yake ilipoanza kuita. Alipoitoa haraka haraka kuangalia mpigaji alikuwa ni Jenny. Basi John alitabasamu na kuipokea.
Hello, niambie mrembo.
Safi, mzima wewe?
Mzima, ila siku hizi umenisusa sana jamani. Kwa nini? Niga anakubanabana sana nini?
Hapana. Yule tayari nimetemana naye mbona sasa hivi hapa tumetoka kugombana. Hivyo tu tumeachana, nipo single.
Du. Kwa nini tena umemcheat best yangu jamani?
Ah, kawaida tu. Mtu mwenye hata sijui nilimpendea nini kwa maana hata sura hana.
Au alikuloga nini?
Hata mimi nahisi lazima aliniloga tu, maana sio kwa kumpenda vile. Hadi nilikuwa sijielewi.
Aliongea Jeni. Basi waliongea mengi hadi walipanga wakutane kabisa ili waongee. Baada ya wiki moja kupita, tayari Jane na John walianzisha mapenzi, huku kweli mniga alikuwa ameachwa, maana walimfanyia kusudi tu. Sasa siku moja John alienda tena baa kupoza koo lake, maana pesa alikuwa anapewa tu atakavyo yani. Alipoingia baa, John akampigia mpenzi wake wa zamani. Hello baby Husna, sasa njoo kwenye hii baa ya jirani na nyumbani kwangu, tunywe leo na tufurahi, aliongea John huku akinywa supu.
Sawa, nakuja mpenzi wangu. Nilikumisi kweli.
Wai sasa Husna mrembo wangu, njoo tunywe vitu, aliongea John na kukata simu. Akaendelea kunywa tu mvinyo. Alikunywa, haikupita hata dakika 10, Husna alifika pale na kumkuta John akaanza kulewa tilalila. Oh, wow, my love wangu John. Oh, karibu kidoto wangu, tunywe leo mpenzi, agiza unachokitaka nakwambia. Usijali mpenzi wangu, nitaagiza tu, aliongea Husna na mhudumu alikuja. Nikuhudumie nini labda dada? Niletee mvinyo chupa 2 na nyama mguu wa mbuzi, aliongea Husna huku akinywa kidogo. Alikunywa kidogo ile aliyomkuta nayo John. Basi muda ulisogea, waliendelea kunywa kwa furaha sana hadi ikatimia majira ya saa 5 za usiku, wote wamelewa sana. Hivyo walilipa bili na John alijikaza tu hivyo hivyo na kuanza kumkokota mpenzi wake Husna ambaye alilewa sana, kwa sababu hapakuwa mbali sana na nyumbani kwa John. Walifika na John alimweka Husna kitandani. Yeye alirudi kufunga mlango na kurudi kitandani wakalala. Kwa sababu ya pombe, John alijikuta amejisahau yale masharti ya mganga. Alianza kufanya mapenzi na Husna hadi walipopitiwa na usingizi. Ndo alilala hadi asubuhi. Kulivyokucha, John ndo alikuwa wa kwanza kushtuka. Alijishangaa yupo na Husna. Alivuta kumbukumbu akaona jinsi walivyofanya mapenzi. Hapo ndo John alitamani kulia. Alijikuta tu anaongea kwa nguvu. Ah, umeharibu masharti yangu. Ah, shit. Ah, mimi mjinga sana mimi, aliongea John na mara Husna alishtuka. Ah, John, umeharibu masharti gani tena mpenzi wangu? Ah, hakuna kitu bana, aliongea John huku kichwani tayari kachanganyikiwa. Alimka haraka haraka na kuingia bafuni huku mawazo ni mengi sana. Alioga John na kutoka. Alivaa nguo vizuri, hapo akamwaga Husna. Sasa mpenzi wangu, ngoja basi. Ah, subiri Husna, mimi nawe kazini. Nitakukuta hapa unipikie japo chakula. Haya, sawa, usijali wangu. Unataka chakula gani leo nikupikie? Chochote utakachoona kizuri wewe pika tu, aliongea John na kutoka moja kwa moja hadi kwenye kituo cha daladala ambapo alipanda, huku kichwani akijisemea, hapa niende kwa mganga kwanza, kisha ndo nitaenda kazini maana nimeharibu. Alijiwazia John akiwa ndani ya daladala. Safari iliendelea hadi alipofika. Alishuka na moja kwa moja alinyosha kwa mganga, ambapo hapakuwa mbali sana na stendi. Alipofika alipitiliza ndani, alimkuta mganga anaimba imba nyimbo za siri huku anapiga manyanga.
Kijana, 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 karibu kapo.
Nimekuja tena babu, kwa maana nimekosea masharti. Sharti moja tu nimekosea, utanisaidiaje labda?
Kijana, nilikuonya ila ukanidharau. Sasa ngoja ukione cha mtema kuni, maana mizimu inataka damu. Alafu kazi yako sitafanya tena. Hivyo ili usiwe chizi, inatakiwa ukamwombe msamaha yule kijana, maana anaonekana na mizimu mikali sana. Hivyo fanya hima kabla hujawa chizi, ndo msaada wangu kwako.
Sawa mganga, nitaenda sasa hivi yani. Aliongea John na kusimama, kisha akaanza safari ya kurudi, huku akaona kipanda daladala atachelewa bure, hivyo alikodi pikipiki awai haraka haraka kwa Mniga. Hakutaka awe chizi kabisa John. Aliwahi kwa Mniga na kumwomba msamaha. Mniga, ndio nimekuja kwako kukuomba msamaha rafiki yangu, nisamehe sana, nimekosea, najua ni tamaa tu imeniponza. Aliongea John huku akimalizia na kumwadisia Mniga ambaye alimtazama John kwa hasira huku akiwa anawaza. Wakati Mniga anawaza amjibu nini John, Jenny naye aliingia, alimvaa John huku akimpiga kweli kweli. Aliongea maneno Mniga mwenyewe alishangaa. Yaani kumbe mjinga ndio uliniloga nimwache mpenzi wangu. Mjinga mkubwa wewe, na kwenye kazi kwetu sikutaki. Aliongea Jenny mfululizo huku akiwa anampiga John ambaye alitulia kimya bila kumpiga wala kumrudishia, hadi Mniga akanyanyuka huku akienda kumshika Jen ili amwache kumpiga John. Sikia, mwache. Mwache. Mwache tu. Mwache nipige. Ni haki yake kunipiga. Nimekosea sana, najiona sina thamani tena. Uondoka tu John, mimi nimekusamehe na nitakutafuta tuongee, maana Jeni anaweza akakuzuru sasa hivi. Mpenzi wangu, punguza hasira kwanza, tuachane na hayo. Mniga mpenzi, kumbe usimwamini kila binadamu yeyote anayejifanya rafiki yako jamani. Leo ndo nimeamini. Yeah, hilo mimi nilitambua toka zamani sana. Hivyo sasa hebu niambie mama, kasemaje? Mama akakubali kabisa, kazi kwako sasa wewe unioe. Basi ngoja nimpigie ba mdogo anipe majibu ya huko kwenye posa. Aliongea Mniga huku akitafuta namba na kupiga. Du, kweli nimeamini unanipenda sana. Kumbe tayari umetuma watu waende wakatoe posa. Nisipokupenda wewe nimpende nani sasa? Alo baba. Niambie sasa huko mambo yamekwendaje?
Mambo huku yamekwenda fresh kabisa mwanangu. Na Jumatano ndo harusi mtafunga.
Siamini kabisa baba. Mimi nikajua labda atagoma.
Hapana, hajagoma hata kidogo mwanangu.
Basi sawa baba, hakuna shida, kesho nitakuja. Vipi wanasemaje huko? Babako kanikataa. He! We, ngoja nipigie simu sasa hivi. Hawezi kumkataa mtu mimi ninayempenda. We, sitaki. Aliongea Jeni kwa hasira na kuchukua simu. Akaanza kutafuta namba ya baba yake ampigie. Mniga alimwahi na kumpola simu. Wewe, mimi nilikuwa nakutania tu mpenzi wangu. Mambo yameenda safi kabisa na Jumatano harusi. Aliongea Mniga huku akicheka kwanza. Jeni alishusha pumzi. Mniga bana, matani gani sasa mimi sitaki bana. Kama ningekuwa na pressure hapa ningeshakufa mimi. Nisamehe mrembo wangu, nimekosea kweli, sweet baby ya kachori wangu. Naam, siku zikasogea na ikatimia siku ya harusi ambapo ilikuwa ni bonge la sherehe yani. Mniga alipiga suti ya pesa ndefu kama sio yeye aliokuwa mchimba mitaro bwana. Watu walijaa sana na walikunywa hadi walisaza. Mimi mwenyewe Uncle Jane nilikuwepo kwenye harusi. Usiniulize kadi nilitoa wapi, haikuhusu. Ila ilikuwa siku hiyo ni furaha mtupu ndugu yangu kwa familia nzima. Msikilizaji, asante sana wadau wetu Wanaotunga mkono kwa kazi tunayoifanya, na Mungu awabariki sana kwa kukutambua wewe, na sisi tutaendelea kukuletea kilicho bora zaidi. Naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix.